Madam, wapi pesa ya nyumba?
Nipatie 2 weeks nitakuwa nishakulipa. Siwezi kosa kulipa rent kwa nyumba yenye naishi, kwani mimi ni panya?
Wewe ni panya kitu gani? Chakula ndio unakula kwa mtandao, unatisa watu na chakula ya 5000 na uko na deni kama serikali ya Kenya.
Nipatie tu 2 weeks nitakuwa nimesort this month.
Una this month na hizo miezi zingine mbili nani atalipa?
Don't worry about it. I will sort it out. I'll sort out everything.
Rembo, kizungu mingi bila pesa ni Kiswahili tu. Lipa nyumba ama uhame. Sort everything na una pesa, kizungu mingi na una pesa.
Sasa unataka niende kuishi wapi na hujanipatia notice? BTW, I know my rights and I can actually sue you.
Unasue nani? Kama pesa ya rent ndio imekushinda kulipa, hiyo pesa ya kulipa lawyer utapata wapi? Ati I will sue, sue, sue. Hebu enda sue, sue huko. Mimi nataka pesa. Mimi sitaki hiyo michezo yako ya sue, sue ati sue you.
Aki CT.
Unataka kunionga unaniita nani sweetie?
You wish. Like CT, like caretaker. Listen. Najua niko na deni yako, lakini you have no right to disrespect me like this.
Madam, hapa tunaishi hizi na kulipa rent. Hapa tuishi na right yako. Either ulipe rent ama uhame. Joji! Joji!
Ngoja, okay,
Kuja utoe vitu kwa hii nyumba.
sawa basi. Okay, listen, let's do this. Naweza make phone call tu moja tu. Moja tu. Sort me out.
Hata upige simu ngapi na una pesa, leo utahama kama una pesa. Hata upige simu 20. Leo ni ulipe rent ama utoke nje. Hizo simu unapiga haiwezi kukusaidia.
Anaweza nisaidia?
Hakuna kitu kama hiyo. Joji, toweni vitu. Mimi sitakuwa na shinda nikiongea kila sana mwanamke hapa amekaa hapa.
Nani ananipigia saa hii? Hello? Wambo. Kwani umechelewa wapi babe?
Si hivyo, ni ati niko na ka issue kadogo. Like my house doesn't have internet and it's not giving aesthetics. So I want you to do me a favor, like a teeny weeny favor.
Favor tena? Babe, I hope si hizo favor zenye tunaombanga za wanaume hizo za 2K.
No. Unaweza niangalilia kama ambulance iko free? Nataka inisaidie kuhamisha vitu.
Okay.
Anaitwa Wambo underscore, alipiga si yake smarter pale high school kimchezo, akagraduate kicomrade with the help of Mwakenya na akapata job kama nurse na magaidi wenzake. Karibu Facility 1. EOC manas ni Generation Z, doc na wadosi ni millennials na wagonjwa ni generation zote.
Shorty for needy, shorty my pressure. Shorty kutesa, shorty my pesa. Shorty my shorty my vibe, shorty no time, shorty no life, shorty no time.
Nas nas.
Nas toto.
Hey guys, welcome to my Easter vlog. I'm here to plug you on all my favorite beauty products. Even if you're in an ambulance, you can still look fabulous. This is the best product ever.
Hey, this was a nice take.
Nini?
Really nice take. Unakaa fabulous na hii ambulance.
Zii, ona venye nakaa nimenona. Hebu tuchukue ingine please.
Okay.
Go ready.
Eh.
Hey guys, it's your favorite star Sly, and I'm here to plug you on all my favorite beauty products. In a record.
Haikuwa na record.
Uko serious? We still have pictures to take.
Tuanze tena. Tuanze tena. Tuanze tena.
If you come profesh.
Sly, unadu?
Now create content, babe. As you know, I'm a social media influencer.
Babe, aki kuna emergency, tuna need kutumia hii ambulance.
Kwani Meja amelewa tena na kitu cha ambulance ni nini?
Hapana, I wish, but ni emergency ingine hapo serious.
Girl, this is also an emergency. My content needs to be up in the next 2 hours.
Okay, nikupe how long umalize ambulance?
Tupate tu kidogo. But babe, you know you can't harakisha me like this. Hmm? Kama mgonjwa ni wa kupona, atapona. Na kama ni wa kuenda, hata akujiwe na Bugatti, babe, ataenda.
Guys, Sly, unaongea hivyo na ni emergency.
Ni emergency aje. It's also very important to me. My audience will be affected, babe. But sisi expect to learn na 300 followers wako.
Anyway, ni Wambo. She needs our help.
Wambo? What's happening to Wambo?
Hey! Babe, Aki Wambo needs to.
Move out of her apartment. Na ana kitu ya kumuvia, si tunataka kumuvisha na hii ambulance.
Cut the cameras, cut the cameras. Sawa, twende, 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 twende,
Twende. Acha niongeleshe driver.
Akichukua tu simu uongee na huyu mtu mwenye anataka kuongea na wewe tumalize hii story.
Mimi sitaki kuongea, nataka pesa. Kama kuna pesa utoke.
Hello? Aki babu, this depressed caretaker doesn't want to talk to you. Na ni wewe peke yake ndio unaweza mconvince. Cheki, ongea tu na yeye, wacha complicate vitu.
Yaani hii maneno kidogo hii ya kulipa rent umepigia familia yako yote mpaka familia ya mababu yako wapi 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 external. Juu ya nyumba tu, aibu ndogo ndogo. Hata huyo babu yako kama hana pesa hatutaelewana na yeye. Mimi usiniletee michezo. Hello? Babu ya msichana masikini.
Hali vipi ndugu yangu? Ah, ubuheri wa afya?
Mahali niko inahusiana nini na deni ya nyumba? Nani amekwambia niko buheri? Nataka huyu msichana alipe nyumba ama toke.
Ah, huyo binti tunafanya naye kazi. Mimi naitwa Babu. Naomba umpatie muda japo kiduchu tu, alafu tunakuja tusepe naye.
Nani alikwambia nataka sembe ndio mkuje na sembe hapa? Mimi nataka pesa ya nyumba, wachana na mambo ya sembe.
Ah, usimfurushe jamani, usimfurushe hata kidogo. Kuwa na utu. Mwenyezi Mungu ndiye alikupatia hiyo nyumba, na aliyekupa yewe ndiye aliyemnyima yeye, na dua la kuku halimpati mwewe. Ama fanya hivi basi, mimi nakuja tukazungumze. Tafadhali usimfurushe.
Wachana na mwewe bwana, hii ni mambo ya human being. Hii ni mambo ya binadamu. Mwewe wachana nayo huko juu. Mimi nataka pesa ya nyumba. Na juu ya heshima yako juu wewe ni mzee, kuja nitakungoja mpaka ufike. Na juu ya heshima yako tu juu ya wewe ni mzee.
Dere, mambo?
Hii ng'ombe inakuwaga na stories.
Anyway, mambo?
Niko salama.
So, nataka tusaidie Wambo. Wambo anahama na ananidi ambulance. Unajua sasa akitumia hii ambulance, hakuna jam na atafika mapema.
For crying out loud. Hail Mary. Yaani unataka nitoe ambulance hapa niende kusaidia mtu kuhama? Surely. Manners hauna kabisa?
Hapana, sio hivyo. Unajua nini? Ana need kuhama haraka and then arudi job. So tukimsaidia, it's good for both of us.
Tungemsaidia kama tungekuwa watu hatuna work ethic, hatuna utu. Surely natoka aje hapa niende nibebee mtu vitu za kuhama? Hii ni ambulance mazee.
Sasa kwa nini unaongea hivyo? Si ni kuhama tu.
Acha nikwambie, hata ni bahati sana umenipata hapa saa hii. Hii ambulance vile unaiona saa hii, nafaa kuwa Runyenjes nimebeba jaba nikileta Nairobi. Hii ambulance hii. Na nafaa nitoke hapa niingie Marikiti nibebe cabbage, nikimbize Limuru. Nimwage tu cabbage hivi Limuru kama nimewekelea makaa.
Okay, sikatai. Hizo vitu zote unaweza fanya after umehamisha Wambo.
Na cabbage ya wewe hujui kwani cabbage ni perishable goods? Ndio kwa maana nabeba na ambulance. Nataka niifungulie oxygen ya wagonjwa kidogo ifike ikiwa fresh.
Sasa tafanya aje? Fanya hivi. Basi wewe enda ushughulike hizo story alafu utapeleka Wambo.
Okay, sawa. Hata nishafika. In fact, as we speak niko kwa Wambo sahii nabeba fridge tupeleke chini. Nyama nani anaendea Muthurwa? Unajua it's such things zinafanya hii country hatuendelei. Hatuendelei kabisa.
Akimsaidie tu.
Hapana.
Ingia tu box.
Wewe msichana, kwani huyo babu yako hakuji?
He's coming.
Is coming kitu gani? Kizungu mingi na nyumba huwezi lipa.
Ah, Wamboko sawa?
Ni huyu.
Pole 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 sana ndugu yangu. Waswahili wanasema heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Pole nimechelewa, lakini cha msingi nishafika.
Hakuna mambo na nusu sare nusu sare. Mimi hata kuja na sare full. Mimi pesa, kitu ya maana hapa ni pesa. Mlipie pesa ama atoke kwa hiyo nyumba. Hiyo msingi unaongelelea, hii nyumba imejengwa kwa msingi mzuri. Hiyo msingi nimewashinda kulipa. Na huyu ni babu yako ama kijana mdogo hivi ni babu yako ama mnanipima akili?
Ah, hapana, usichukulie hivyo, usichukulie hivyo. Mimi naitwa Babu, tabibu wa matibabu kutoka Huba mpaka Furba. Yaani Babu ni jina langu la kimajazi tu. Ni kama wewe pia ukuwe na jina lako la kimajazi. Ushanipata kaka?
Wachana na hiyo mambo ya uba na fursa nini fursa sijui nini. Mimi kitu ya maana hapa ni pesa. Tabibu nini sijui jina ya kitabibu sijui nini. Mimi nataka pesa hapa. Msichana umlipie pesa ama alale nje leo.
Usimfungie, usimfungie hata kidogo. Mimi unavyoniona hivi ndugu yangu, sisi hela kitu isikuzuge kuambia kwamba hatuna hela. Sisi na hela tu na muda tunapishana kidogo, lakini mimi na dawa zangu za kutoka kule Pemba na Mwanza nishazisambaza kitambo za kusafisha nyota. Sasa hela zinapoingia tu hivi, basi mimi nakumwagia fulusi.
Bwana, dawa zako za Pemba na Mwanza inaingiana wapi na pesa ya nyumba? Dawa ukipeleka Pemba na Mwanza inaingiana wapi? Kumbe Wambo mnakuanga waganga, mnasafisha nini nyota za watu huko nje na unadanganya watu ati unafanya hospitali. Hapana kitu gani?
Hapana, sikiza, sikiza, tuliza mlipuko wa moyo. Wacha kuelekeza hasira ndugu yangu. Wacha kuweka mbele pesa kama meno ya ngiri ndugu yangu.
Wachana na mambo ya milipuko ya roho yangu. Roho yangu ni roho yangu. Milipuko inafanyika hapo, wachana nayo. Kitu ya maana ni pesa. Kama meno ya ngiri kitu gani? Badala uende banku utoe pesa ulipe nyumba, ushaingia kwa meno ya ngiri uliweka pesa huko ndani. Hizo ngiri unaongelelea ziko wapi ulipe nayo nyumba? Mimi nataka pesa bwana. Mimi nafuata sheria, nimeandikwa tu hapa nifuate sheria. Nafuata sheria mulipe nyumba, nyumba sio yangu. Ingekuwa yangu hata ningewaachia juu nimechoka kulalamika. Nafuata sheria kwa sababu Waswahili walisema mchakaza vurunguni sharti ainame. Nafuata sharti. Inama na huyo mwanamke mulipe hii nyumba. Kama sio hivyo atoke aenda lale huko nje. Mimi sipendi hiyo michezo yenu.
Ah, bana hizi simu zinaniharibia movie. Ah, so ni nani? Hello, this is Facility One, home of quality healthcare and professional doctors. For Kiswahili, press 1. For English, press 2.
Hello, Facility One. Aki, we have an emergency. We were having a party, then one of our friends akaanguka kwa bathroom.
Ai. Anaanguka kwani huko amvai slippers? Na muamuogi bila slippers?
She went to freshen up. Aki, please, this is an emergency. Ambulance inaweza kuja kumchukua.
Acha niangalie. Sorry, but all the ambulances are currently busy. Wait on the line as I transfer you to the next ambulance.
Aki, please, si mtusaidie tu. Nyinyi ndio mko karibu kwa map.
Sawa basi, ambulance ni 7,000.
No problem, just send the ambulance.
Na ujue ni upfront.
It's okay, you just send the ambulance.
Uko na mahali pa kuandika nikupe till?
Ndio ya mwisho.
Hii sasa hii inatulia papa hapa.
Basi. All right. Okay. Ai. Nisongeshe hiyo hanga ya panti.
Sawa, hebu jaribu.
Hapo sawa. Nice one.
Shwari.
Iko sawa.
Shwari.
Haya. Agal toto si utakaa na papi hapo mbele kwa nini eh? Babu sasa sijui unless upande hapa juu uende ukipiga wiu wiu hapa ndani nishajaza.
Mimi hata usipapatike moyo ndugu yangu, mimi ni pumzi ndogo ruti ndefu, mimi nitakuwa niko shwari.
All right. Piga ruti ndefu basi.
Fresh.
Ingia bebez.
Thank you, babu.
Poa. Anytime, anytime. Bora uko shwari au sio?
Ah! Nini ni wewe? Si nimekuambia ngoje nitakunini hiyo ambulance iko kwa njia. Nini unanipigia pigia? Ni juu ya hiyo 7K umetuma at 7,000.
Aki, si mtuambie tu kama ambulance inakuja ama we get another ambulance. 'Cause mi ninaona kama anapoteza fahamu.
He, hadi mshaanza kutu threaten sasa, eh? Mnatu blackmail. Ati utaitisha ambulance ingine. For your information, hiyo fee ni non-refundable.
I'm not threatening you. This is a serious case. We need an ambulance. Hata nimejaribu kumfanyia first aid, but Aki, please just hurry up. Tuambie tu kama hutaki kutusaidia, tuambie.
Ni. Hey, mtu yangu. Na vile unakuwaga umetupimia hewa hapo kwa mtandao. Yaani wewe ni mtu unahama na ambulance.
Listen, it's just that I'm not materialistic. I'm very simple. Imagine ili have kudonate vitu zangu zingine.
Ukweli wa mambo ni kwamba hizi vitu zako hata hazihitaji ambulance. Ungeomba tu mtoto mdogo baiskeli mungefika bado.
Seriously?
Okay, tuk-tuk basi.
Edwin Shikuku, listen. Mbona nina shout? I don't want you in my space because you're going to ruin my energy. Thanks.
First of all, usiniite jina ya serikali siku ingine. Mimi am a flying doctor, unasikia? Leo utaflyia. Yeah. Lakini mambo yako ya kubeba vitu na ambulance, that's a sick joke by the way. Utanishikia hii simu tuendage mbio ama?
Please. Mimi si mtu wako wa mkono. Shika simu yako. Spark.
Marian.
We, ulifika wapi?
Ndio hata tumechukua tu ambo saa hii. So nataka nichangamke.
Sasa fanya hivi, ukishamalizana kuna emergency kwa huko Roysambu, kuna msichana amepiga hapa simu sijui ameanguka kwa bafu. Okay, mimi sijui ni nini ilimtuma kurukaruka kwa bafu, but unaweza niambia how long it will take you?
Oh, hapa nipatie kitu kama 3 hours hivi.
Juu lazima nimalizane na Wambo, alafu nikimbie teke teke mpaka airport. Kuna mdosi lazima nimkimbize huko. Amechelewa na kuna jam, so nataka niende nimweke mawiu wiu tufike mbio.
Fanya hivi, we drop Wambo na pali anaenda kuhamia and then upeleke ule msee wako uko hivyo airport. Hatuwezi poteza hiyo do. Alafu sasa ndo unaweza enda kwa hao watu wa kuanguka kwa bafu.
OMG. Elmao, where is your heart? Wewe una utu? Hata mimi nakuaga mnyama lakini siwezi fanyia mtu hivyo. Oh, unasikia mtu ako na emergency na unaniambia nipige lap ya 3 hours ndio nimuende? Ah, hiyo bad. Hiyo bad.
Hapana, hawezi kufa. Fanya hivi basi, we drop Wambo and then uende huko hivyo kwa wasi.
That's where you go wrong. Mimi mambo ya gari ndio najua. Ikifika ni mambo ya wagonjwa, hiyo hapana jua, hapana tambua.
Ah, si kitu complicated. Unaweza enda peke yako. Unaona, Wambo akishughulikia na hizo stori za hao mpya.
Ah, alone. Mimi nibebe mgonjwa wa Roysambu nimweke hapa nyuma peke yake. Na unajua vile wasichana wa Roysambu ni walevi, nikipata amenyonya drip.
That is the only option we have, bana.
Hapana. We bana, mi hiyo mambo ya wagonjwa sijui. Unless ninaenda na Wambo is a no deal.
Si Wambo atakuwa ameenda kwa huko kwake, utakuwa umeshamdropia hizo vitu zake.
Oh, sikukwambia? Ah, makosa ni yangu. Huyu hata nyumba hana. In fact, tuko na vitu zake kwa ambulance, tunafanya house hunting. Wacha nikwambie, mtu wako hata akiingia hapa sijui atakaa wapi. Ile kitanda ya patients imebidi tutoe ndio tuweke kitanda ya Wambo. Unless pengine atafute mahali hapo karibu na hiyo oxygen, but akae still. Juu akitingika kidogo anaangukiwa na TV.
Hizo zenu ni complicated. Anyway, fanyeni hivi, we fikirieni kenye mtafanya and then muone vile mtasolve hizo scenario zote, kila mtu ashughulikiwe, ni sawa?
Itabidi nikimbie nichangamke, alafu bas tutajipangia mbele.
Ati tunaenda wapi?
Itabidi tuchukue mgonjwa na hiyo hospitali yenu mtajifunza kukuwa professional. Wewe daktari wenu unajua nilikuwa na yeye shule veterinary. Sasa napata anadunga watu huku masindano. Nashindwa daktari wa ng'ombe alianza kudunga watu masindano lini?
Achana na shifter.
Tulifukuzwa na yeye class ya veterinary hapo.
Ali shift career.
That's a good one. Alishift career. Oh my God.
Ale watu wameenda wapi huku? Wambo wako wapi?
Wambo had an emergency, so she was moving out. Ambulance imeenda kumsaidia.
Oh. Na Sly?
Sly was shooting something with our social media manager.
Very nice. Manze uko na professionalism fiti sana. Yaani mimi nakwambia work ethics zako yani unibamba sana. Mimi kuangalia hivi naona unaweza enda far sana.
Thank you, Doc.
Naweza kumenta ukuwe mgreat mbaya.
I will appreciate.
Uko free lini hata ukuje ujue angalau mali daktari anaishi hivi. Unajua ni poa pia maintern wakijua mali wadosi wanaishi ndio ka promotion nini nini.
I don't get it.
Kuja hata nikupikie kapilau hivi, nikuchore sick leave nini. Na ujue kwangu sikangi na t-shirt, I hope you don't mind. Ni vile nimekuambia. So dozi ya kwanza ndianze nayo.
Hello? Ni ambulance driver wa Facility 1 Hospital. Umesema mko wapi?
Tuko TRM Drive, Roysambu.
Ai. Wewe uko ndani. Cheki, hakuna vile mnaweza mleta hivi kwa main road hata kama mtamwekelea kwa ile trolley ya smoky.
Aki hawezi tembea. Yani she's in a really bad condition.
Sasa tutasaidiana aje bana?
Hello?
Ah, wacha tuone vile tutafanya. Eish.
Aki gosh, why are they stressing us?
Bana, wanatuweka mapresha na mtu ameanguka tu kwa bafu. Sasa angeanguka kwa mansion? Ah.
I am so sorry, guys. I know I'm not dressed like a nurse, but I've had a long day.
Mbona mmechelewa hivyo? You should be professional.
Please, wewe na hii attitude yako. Utanifanya nirudi. Mgonjwa kwa wapi?
Ni mimi. Kwani huoni amelala hapo chini?
Oh my God. What happened to her? Nini mbaya na yeye?
She's our friend. Alianguka kwa bathroom.
Wait. Pendo.
Hello, Wambo. Mlifika kwa wale watu wa kisirani wa emergency?
Hey, babe.
You won't believe this.
Kuna nini tena manze? Unaona nini? Hawa wasichana wa Roysambu wakitaka kusumbua, rudi. Hiyo ambulance iko na kazi mingi sana za kufanya.
Imagine it's your sister.
Ati?
Pendo.
Ai bana, Pendo aje? Si akiwoi, na nilikuwa nimewaambia mwende kitambo. Ameumia, nini nimemhapenia? You guys are so unprofessional. Nilikuwa nimewaambia akipendo, akiwoi, akipendo, ai.